Nikukaribishe katika Kabumbu Show, uchambuzi wa magazeti ya michezo. Kama kawaida, tunahakikisha unapata ile mastori ya kisports katika anga la kimichezo kitaifa na kimataifa. Nina gazeti la Champion sambamba na gazeti la Dimba. Mwenyeji wako kama kawaida ni Frank Charles Kibebe. Tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi huu. Inaanza na gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele, Jerimuro atemwa Yanga, Azam TV wahusika kwenye ishu hii. Fagio la Wasomba Bwana Feza, ofisa masoko, Simba wamrudisha Banda nyumbani siku 10. Boniface Mkwasa bosi mpya Yanga, mastaa wanne Yanga hatihati kuivaa Simba. Omog aifuata mechi ya Mamelodi Sundowns, Arsenal Chelsea hoi Uingereza. Haya, nijaribu kupitia kwa undani zaidi ukurasa wa tatu. Akilimali Simba ndio basi tena, wakati Busungu ajikata kwenye kikosi cha Lwandamina. Striker wa Yanga Malin Busungu ameweka wazi kuwa hatamlazimisha kocha wa timu hiyo Mzambia George Lwandamina kumtumia katika kikosi chake kutokana na ushindani wa namba ulivyo. Busungu amekuwa na wakati finyu wa kupata namba kwenye klabu hiyo tangu alipokuwa ikinolewa na Mdachi Hans van der Pluijm kufuatia na uwezo wake kushuka. Mabao ya Chirwa yatua Zimbabwe. Kwa haraka pia mabao mawili aliyofunga mshambuliaji wa Yanga Mzambia Obrey Chirwa yamempaisha nyota huyo baada ya kufika hadi nchini Zimbabwe. Mzambia huyo aliifungia timu yake mabao hayo kwenye ushindi wa mabao mawili dhidi ya Mwadui, yote akifunga yeye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Chirwa alifunga mabao hayo akitokea benchi akichukua nafasi ya Mnyarwanda Haruna Niyonzima. Mtandao wa klabu yake ya zamani FC Platinum ndio iliyoweka matokeo ya mechi ya Yanga na Mwadui huku ukimpongeza mshambuliaji huyo. Haya, ukurasa wa tano, watuhumiwa kifo cha Mashari ngoma nzito, kisa kanuni, mastaa wanne Yanga hatihati kuivaa Simba. Yanga Simba ndio basi tena msahau ngoma Bosu ndani ya nyumba Yanga. Simba yamrudisha Banda nyumbani siku 10, tumeitazama kule katika ukurasa wa kwanza. Kipa Kagera Sugar kuzikwa leo. Hili ni gazeti la Champion, lakini pia nikiweka nukta hapo gazeti la Dimba, ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa inasema Okwi atua daa kwa siri, afichwa hotelini Kunduchi, Simba watoa neno. Mikataba mipya ngoma Bosu ni kufuru Yanga, Mkwasa bosi mpya Yanga, Simba yaisambaratisha kambi ya Majimaji. Ndani sasa baada ya kutazama ukurasa wa mbele, tuanze na hii ambayo Simba yasambaratisha kambi ya Majimaji. Ni kama vile kikosi cha mashushushu wa timu ya Simba wamefanikiwa kuisambaratisha kambi ya wapinzani wao Majimaji FC ambao wataonyeshana nao kazi Jumamosi katika mechi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itakayopigwa kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea. Simba ilituma mashushushu wake jana na juzi kuvamia kambi ya timu ya Majimaji iliyopo Madaba nje kidogo ya mji huo kwa ajili ya kusoma mazingira. Ujumbe wa Simba wenye jumla ya watu 6 ulionekana ukihaha mjini Songea baada ya awali kudhani kwamba Majimaji imeweka kambi yake katika mji mdogo wa Mlale, lakini baadaye walipata taarifa kwamba kambi hiyo kwa sasa haitumiki. Bao la boko la mtesa Mgana wa Simba, Mogela awapa mbinu Simba, Tambwe mwamuzi alinitukana, TFF yaipaisha Simba. Haya, hili ni gazeti la Dimba, lakini pia gazeti la Dimba hili ukurasa wa 4, JK mgeni rasmi miaka 10 gofu. Usajili Kili Marathon kufanyika Mlimani City. Viongozi tennis macho yote uchaguzi mkuu, wenyeji judo Afrika wahaha, kocha African Sports ajiuzuru. Hizi ni habari ambazo zimeweza kuchukua nafasi katika gazeti la Dimba. Mtazamaji ambaye uko pamoja na mimi hivi sasa, tuhamie katika upande wa mastori ya kimichezo kimataifa, na naanza na gazeti la Champion ukurasa wa 12 na ukurasa wa 3. Zlatan ampa ushauri kabambe Anthony Martial. Wenger mnatamani kuniona gerezani sio? Jimenez apata pigo lingine. Kompany nimekuwa nikiumia tangu nina miaka 14. Hii balaa kweli kweli. Wanasema siku zote Kama bahati sio yako, sio yako tu. Lakini tukijaribu kutazama Champion ukurasa wa mwisho ambao pia ni habari za kimataifa, Mourinho niligomea ofa ya China, Zidane achekelea matokeo ya Barca. Nitazame habari hii ya Mourinho, niligomea ofa ya China. Kocha wa Manchester United Jose Mourinho amesema kuwa aligomea ofa ya kwenda kufundisha soka nchini China. Mourinho ni kati ya makocha bora zaidi kwenye soka kwa sasa, lakini amesema kuwa aligoma kwenda kuifundisha soka nchini China, sehemu ambayo kwa sasa inakuwa kwa kasi zaidi kwenye mchezo huo. Kocha huyo amesema ofa hiyo ilikuwa ya fedha nyingi sana, lakini aligoma na hana sababu ya kumponda mtu yeyote ambaye anataka kwenda kwenye ligi hiyo. Nimalize na gazeti la Dimba ukurasa wa michezo kimataifa. Mourinho akiri kuingia top 4 ni shughuli nzito. Kazi ipo. Chelsea Liverpool ngoma sare, Arsenal yapigwa 2-1. Kwa haraka haraka habari inasema Chelsea na Liverpool jana zilishindwa kutambiana baada ya kutoka sare ya bao 1-1 katika mechi ya ligi kuu Uingereza iliyopigwa kwenye uwanja wa Anfield, huku Arsenal ikikubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Watford katika dimba lake la nyumbani Emirates. Katika mechi ya Chelsea na Liverpool iliyochezeshwa na mwamuzi maarufu wa ligi hiyo Mark Clattenburg, hadi mapumziko The Blues walikuwa wakiongoza kwa bao moja lililofungwa na David Luiz. Mwisho wa siku matokeo yakawa 1-1. Wijnaldum anafanya kazi kubwa kuisawazishia Liverpool kipindi cha pili. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami katika uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Champion sambamba na gazeti la Dimba. Usikose kutazama Kabumbu Show Ijumaa saa 2:30 mpaka saa 3 kamili EATV pekee. Asante na kwa heri.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.